Unajua kuna sifa ambazo unaweza kuzitafuta kumpa mtu ukakosa. Binafsi nakosa cha kumwambia Musa Camara. Yaani kama kuna 80% za 100% za Simba kwenda kwenye hatua ya makundi, basi ziko 40% za Musa Camara. Kwa hiyo ubora ambao Simba alikuwa nao haiondoi ugumu wa Ahly ambao wameuonyesha. Tazama maeneo mengi ya uwanja namna ambavyo Simba aliyakamata, hususan kipindi cha pili. Amejaribu kujitofautisha na Ahly kwamba ameonyesha uzoefu alionao, ameonyesha daraja la yeye kwenye hatua ya makundi namna ambavyo anakuwa. Yaani kuna mpira mmoja umepigwa mita hadi nikashika kichwa. Maana nikasema naenda Yanga.
Leo ulikuwa upande wa Simba.
Niko upande wa taifa. Taifa yani Yanga ameenda, nataka Simba aende ili tupeleke timu nne. Yaani naamini kama Simba angeenda, sio tu Simba anafaidika lakini taifa kwa ujumla. Kwa hiyo yalikuwa ni matarajio yangu kuona tayari jana nimefurahia Young Africans kwenda kwenye hatua ya makundi. Leo ilikuwa ni zamu ya Simba na ningeshangaa Simba singeenda kwenye hatua hii ya makundi, japokuwa mechi ama mpinzani ambaye walikuwa naye ni mgumu vibaya mno.
Yes. Bana Yusufu, mchezo umemalizika, wekundu wa Msimbazi Simba wakienda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kwanza, kwa namna ambavyo umeuona mchezo, tumeshuhudia mchezo wa aina gani siku ya leo?
Ubora wa Simba ambao walikuwa nao, lakini lazima ukiri kwamba mchezo ulikuwa mgumu. Tazama nidhamu ambayo Ahly Tripoli leo walikuja nayo. Mkakati ambao walikuja nao ni ule ule ambao Simba aliingia nao kwenye mechi ya kwanza wakiwa ugenini, kwamba sisi tutakaa nyuma, tutawasubiri kwenye mipira ya counter attack tuweze kufaidika nayo. Na unaona mfumo ambao waliingia nao, of course kwa dakika wakijua aina ya timu ambao wanacheza nayo, wakijua kwamba wako uwanja ambao ziko timu kubwa ambazo zimewahi kusalenda. Kwa hiyo ubora ambao Simba alikuwa nao haiondoi ugumu wa Ahly ambao wameuonyesha. Tazama maeneo mengi ya uwanja namna ambavyo Simba aliyakamata, hususan kipindi cha pili. Amejaribu kujitofautisha na Ahly kwamba ameonyesha uzoefu alionao, ameonyesha daraja la yeye kwenye hatua ya makundi namna ambavyo anakuwa. Kwangu mimi nimpongeze kocha Fadlu pamoja na wachezaji wote wa Simba kwa namna ambavyo kwa muda mfupi ambao wamekaa kwenye timu wakaweza kukiunda kitu ambacho leo kinaipeleka Simba kwenye hatua ya makundi. Sio rahisi.
Yes, Ahli Tripoli walifanikiwa wapi dakika 20 za mwanzo, kitu kilichowafanya kuweza kukamata mchezo na kupata bao la kuongoza?
Kwanza waliamini katika mpango kazi wao ambao waliingia nao. Waliwasubiri Simba then wao waweze kwenda kwenye mipira ya counter attack, na ndivyo ambavyo Simba alikuwa anacheza, kwa maana muda mwingi alikuwa anacheza kwenye eneo la timu pinzani. Lakini baadaye tukaona Simba akiwa anabadilika kutokana na namna ambavyo Tripoli alikuwa anamkabili. Aina goli ambalo limefungwa ni la mistake, kwa maana ya ilikuwa free kick. Mpira umepigwa, wachezaji wengi wa Simba waliamini ni kama ni offside, lakini refa hakuwa ameliona hilo, na ndivyo ambavyo ilikuwa, wakaweza kufaidika goli ambalo limefungwa na Mabururu. Unampongeza utayari ambao alikuwa nao kwenye lile eneo la kupokea mpira ndani ya pressure, kwa maana box za Simba, lakini akaweza kuweka mpira wavuni. Lakini namna ambavyo Simba, kitu ambacho nimekifurahia zaidi, namna ambavyo Simba amefanya reaction baada ya kufungwa goli. Unajua kwa wachezaji ambao madaraja yao ni ya chini, baada ya kufungwa goli kwenye mechi kubwa, mechi yenye pressure, mechi yenye uhitaji mkubwa, ulitegemea baadhi ya wachezaji kuanza kutoka mchezoni, lakini bado waliendelea kuamini kile ambacho waliingia nacho. Utayari wa kutafsiri matukio kwa uharaka ulikuwa kwa wachezaji wote asilimia kubwa. Mtazame Yusuf Kagoma, yani Fabrice Ngoma, ngoja tu, Yusuf Kagoma ni moja kati ya wachezaji ambao unaweza kusema kwa hivi karibuni uone ni mchezaji gani ambaye wa kumfananisha na Yusuf Kagoma. Kwa yani kinachoniumiza ni muda ambao amekaa kwenye timu. Si kinachoniumiza, si kinachonifurahisha, ni muda ambao amekaa kwenye timu, lakini kitu anachokitoa ni vitu viwili tofauti. Na ile inaonyesha kwamba bado kocha hajaanza kuitengeneza timu. Najua aliomba wiki 6. Zile wiki 6 ni za kujua kitu gani natakiwa kufanya kwa wachezaji, wanatakiwa kula chakula gani, natakiwa kuwapa mazoezi gani, kufundisha bado kocha hajaanza.
Wiki 6 zimemalizika Yusuf.
Yes, bado yuko kwenye process za Kuangalia sifa za wachezaji wake na matakwa namna ambavyo wanataka wacheze. Hajaanza kufundisha. Ule ni uwezo tu wa wachezaji.
Kwa namna ambavyo Simba wanacheza kutoka nyuma hadi eneo la ushambuliaji, Leonel Christian Ateba anatupia kamba moja, kamba nyingine inakuwa na offside. Kwa namna ambavyo anacheza Simba ametatua tatizo la safu ya ushambuliaji.
Kwa asilimia kadhaa unaweza ukasema ukiwalinganisha na wale ambao walikuwepo msimu uliopita, unaweza ukasema ndio Simba wamelitatua hilo tatizo, kwa maana ya kina Jobe, kina Fred Michael Kuburani. Ni Kublani. Namna ambavyo walikuwa wanacheza, kwa maana zile sifa za striker ni kama walikuwa wanazikosa. Lakini ukatili alionao Christian Leonel Ateba unamtofautisha na mastriker ambao wamepita kwa hivi karibuni upande wa Simba. Mechi yake ya pili kiujumla unaweza ukasema ya kwanza nyumbani na ugenini, anadhibitisha kuonyesha kwamba kocha hakukosea kufanya machaguo ya kumhitaji Leonel Ateba. Kwangu mimi nadhani ukimtaja mchezaji ambaye alikuwa na mchezo mzuri leo, umwache Leonel Ateba. Namna ambavyo alikuwa na uhatari kwenye kupokea mipira, kitu kizuri ambacho nakipata kwake ni ile energy ya kupokea mipira ya juu na kuiweka chini. Anachukua mpira anaweka chini. Kinachomtofautisha Mugalu na Ateba ni zile option baada ya kupokea mpira. Kwa Ateba faida ambayo anakupa, anaweza kupokea mipira ya juu lakini akakufaidisha pia hapa chini. Baada ya kuweka chini anaweza kuangalia option, aidha kumpa mwenzie pasi ama kufunga. Unaona mashuti ambayo amepiga, nafasi chache amepata akaweza kutumia mbili. Kwa Mugalu ilikuwa anahitaji msaidizi. Unaona, yani kuwe na mtu ambaye anaweza kuwa anapiga ile mipira na kuwa anaidondosha Mugalu baada ya kupokea second ball zile mipira ya juu. Kwa hiyo anaendelea kumfikirisha Steven Desse Mukwala hadi hivi sasa kwa aina yake ya kiuchezaji. Unajua kwa ni mechi yake ya kwanza kama ambavyo nasema, lakini anamkuta Mutale ambaye yeye alikuwepo, yes, Mukwala alianza pre-season na Simba wakiwa Misri, amna goli moja nadhani kwenye ligi, lakini Ateba tayari anafunga goli ambalo pia la pili likakataliwa. Kwangu mimi lilikuwa ni goli kabisa, yani ile ni goli zaidi, ilikuwa ni goli lakini limekataliwa, ni goli moja analo kwenye mechi ambayo unamhitaji kufunga anafunga. Ni wachezaji ambao ni wachache ambao wanaweza kudhibitisha huo ubora walionao kwenye mechi ambayo unamhitaji. Kwa hiyo binafsi nitawapongeza wachezaji wote wa Simba namna ambavyo wamecheza, reaction ya baadhi ya wachezaji kwenye kuyatafsiri matukio. Mtu pekee ambaye kwangu mimi naamini ni man of the match kwenye mechi ya leo, Kibu Dennis, alikuwa na mchezo bora sana. Yes, Kibu Dennis Mkandani.
Kibu Dennis, kama umeona tofauti na wanasimba wengi na watu wengine.
Yes, nadhani kwanza anapata imani ya kuanza kwenye mechi ya leo, hajataka kumwangusha kocha. Angalia movement ambazo alikuwa anazifanya, na ujue Kibu Dennis ni moja kati ya wachezaji ambao wanajua kujiposition. Kuna muda alikuwa anamkimbia yule fullback wa Al Ahly Tripoli na kujikuta anapokea mipira akiwa peke yake. Hiyo ni sifa ya Kibu Dennis. Lakini baada ya kupokea mpira, angalia kitu anachokifanya. Anajua kuificha mali, anakimbia kwenye maeneo sahihi, anapiga cross, anafunga goli la kufanana na Pape Ousmane Sakho alilochukua goli bora kama unalikumbuka. Goli linalorejesha matumaini sio tu kwa wachezaji lakini kwa mashabiki kwa ujumla. Kwangu mimi alistahili kwa man of the match kwa namna ambavyo nimemtazama, alikuwa na mchezo mzuri sana ndani ya uwanja. Lakini kiujumla wachezaji wote wa Simba wamecheza vizuri, wamefanya kazi yao, wameonyesha kwa nini wako Simba na wako kwa nia ya kuipeleka Simba kwenye hatua ambayo matarajio ya wengi ni kuiona inafikia huko.
Yes, Musa Pinpin Camara ikiwa 2-1 anafanya save ambayo inaiweka kwenye mazingira salama wekundu wa Msimbazi Simba kabla ya bao la tatu. Kiwango chake siku ya leo.
Unajua kuna sifa ambazo unaweza kuzitafuta kumpa mtu ukakosa. Binafsi nakosa cha kumwambia Musa Camara. Yaani kama kuna 80% za 100% za Simba kwenda kwenye hatua ya makundi, basi ziko 40% za Musa Camara. Yeah, chukua hiyo nakupa. Unajua Simba wanatangulia kwa maana 2-1, wakiruhusu goli shughuli inaishia hapo hapo. Na Simba angeweza kuruhusu goli, ile goli la tatu ambalo limefungwa lisingepatikana, mimi nakwambia. Lakini ubora wa Camara kwenye kudhibitisha daraja lilonalo, kuna baadhi ya mipira ulikuwa unaona kabisa ile ni goli. Yaani kuna mpira mmoja umepigwa mita ile nikashika kichwa. Maana nikasema naenda Yanga.
Leo ulikuwa upande wa Simba.
Niko upande wa taifa.
taifa, yani Yanga ameenda, nataka Simba aende ili tupeleke timu nne. Yani naamini kama Simba angeenda, sio tu Simba anafaidika, lakini taifa kwa ujumla. Kwa hiyo yalikuwa ni matarajio yangu kuona tayari jana nimefurahia Young Africans kuenda kwenye hatua ya makundi. Leo ilikuwa ni zamu ya Simba na ningeshangaa Simba singeenda kwenye hatua hii ya makundi, japokuwa mechi ama mpinzani ambaye walikuwa naye ni mgumu vibaya mno.
Yusuf, Simba amekwenda makundi, tutarajie Simba ina gani hatua za makundi, na kuna chochote kikubwa ambacho anaweza kukifanya kuendeleza ile heshima ambayo ameiweka kwenda hatua ya robo finali na ikiwezekana hatua nyingine kwa namna ambavyo anacheza?
Bado unaweza kusema kuna maboresho ambayo kocha anapaswa kwenda kuyafanyia kazi uwanja wa mazoezi, namna ambavyo timu inaweza kutafsiri matukio kwa uharaka. Unajua kipindi cha kwanza nakumbuka nilikaa na baadhi ya mashabiki, kama unakumbuka tulikuwa pamoja pale, namna ambavyo Simba ilikuwa inaanzisha mipira kuelekea kwenye zoni ya mpinzani, kuna wakati walikuwa wanachelewesha mipira na nikakosa kuona ile kasi ambayo nilianza kuiona kwenye mechi mbili za ligi. Kwenye mechi ya leo kipindi cha kwanza ni kama haikuwepo, lakini nadhani ni tahadhari ambayo pia waliingia nayo. Kwa hiyo unatarajia kuona Simba anaendelea kuboresha kwenye baadhi ya maeneo ambayo yanaonekana na madhaifu, lakini kujaribu kukaa na wachezaji kuwapa saikolojia kwa maana ya kile ambacho wanapaswa kufanya wachezaji kama kina Joshua Mutale. Unajua mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi, kila mmoja anaona na namna ambavyo wanaona, baadhi yao unaona wanatoa reaction aidha kwa mchezaji ama kwa kocha, vyovyote vile kuna mtu anawasilisha kile ambacho anakiamini. Watu wengi wamekuwa ni kama hawaelewi kile anachokifanya Mutale. Sidhani kama hata Mutale anafurahia kuona yuko vile ama anasema kwa kile ambacho anakifanya, lakini ni namna tu ambavyo maisha ya mpira kuna nyakati unapaswa kuyaishi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anapaswa kwenda kuviboresha, lakini kuja na mifumo tofauti tofauti ambazo inaweza ikamfanya akaibuka mshindi kwenye baadhi ya wapinzani ambao watakutana nao ambao watakuwa ni imara zaidi, kwa sababu naamini huku tulikotoka ni kugumu, lakini tunakwenda kugumu zaidi, kwa maana timu zetu zimetoka kugumu, lakini tunakwenda ni kugumu zaidi. Kwa hiyo Yanga, Simba wanapaswa kwenda kuangalia ubora ambao walikuwa nao, madhaifu ambao walikuwa nayo, ni kwa jinsi gani wanakwenda kuyafanyia kazi uwanja wa mazoezi na kujikuta yale madhaifu ambayo yalionekana yapungue kabisa ama yaishi.
Yes, wakati unazungumzia eneo la winga umemgusa Joshua Mutale, lakini wakati mchezo haujaanza alikuja anatajwa mshambuliaji ambaye ama winga ambaye anatajwa kusaini kwa wekundu wa Msimbazi Simba, Elie Mpanzu.
Sio tunataja.
Kwa namna ambavyo Simba wanacheza, unaiona nafasi yake kwenye kikosi chao?
Yaani yule alichukua hiyo, kama ulikuona yule tayari dirisha dogo anasubiri aanze kutumika. Naona ni mchezaji ambaye of course kwa performance msimu alikuwa nao ni bora sana, na hadi Simba anamfuata kuna kitu amekiona. Na mtu ambaye amesimamia usajili wa Simba msimu huu alikuwa makini sana kuangalia wachezaji gani tunawahitaji kwenye timu yetu. Na ndio maana sio wamemhitaji baada ya kufeli, walikuwa wanamhitaji kabla ya kwenda huko. Naona ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani ana option mbili, anacheza flanks zote za pembeni, ana faida ya kutumia miguu yote miwili, lakini asili ama kwa nyuma alikuwa anacheza kama namba 10. Kwa hiyo pia anaweza akawa msaada kwa Jean Charles Ahoua pale ambapo itahitajika kuwa hivyo. Lakini nadhani kuna kitu kikubwa ambacho atakiongeza kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wana experience kubwa, lakini uwezo upo. Nimemtazama, ni moja kati ya wachezaji ambao kwa upande wa Simba ambao wamesajiliwa kwa msimu huu, maana kule pembeni ukimwacha sisi nimfananishe na nani? Naweza kusema kama ataendelea, yani kama atakuwa na ile ile performance ambayo nimemshuhudia, basi anawezekana akawa kwenye chaguo la kwanza kwangu mimi. Mmoja kati ya wachezaji ambao ni wazuri sana, yani ile life skills yake anaitumia kwenye kufanya pressure kwa timu pinzani, lakini performance yake kwenye kujumuisha baadhi ya matukio na kuyatafsiri anatumia akili kubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni mchezaji ambaye Simba inamhitaji na anastahili kuja kwenye klabu kama ya Simba, kwa sababu ili uwe mchezaji mkubwa lazima ucheze kwenye timu kubwa, na ili uwe mkubwa lazima udhihirishe ukubwa kwa kuonyesha kile ulicho nacho.
Yes, siku zote tumekuwa tukizungumzia Mashabiki hasa nchini kwetu wa vilabu vyetu wamekuwa na utamaduni wa kushangilia kwenye matukio, lakini leo kwa wekundu wa Msimbazi kulikuwa na utofauti. Wewe kwa nafasi yako umelionaje hili?
Kwa maana namna ambavyo walishangilia, na unaweza ukasema Simba leo ni kama wamefurahia sana kwenda kwenye hatua ya makundi kuliko hatua za makundi zingine ambazo zimepita. Kwa nini? Kwanza ni kulingana na mpinzani ambaye walikuwa wanakutana naye, lakini tayari mpinzani wao Young Africans amekwisha tangulia na kikosi ni kipya. Msimu uliopita of course walikuwa vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa, lakini kwenye ligi hawakuwa vizuri. Kwa matumaini yalikuwa ni makubwa, na ndio maana hata unaona mashabiki namna ambavyo walikuwa wanahamasisha kuhitaji ushindi kwenda kwenye hatua inayofuata, na uzingatie pia walikuwa wametanguliwa goli. Kwa hiyo kwa namna yote ilikuwa wanahitajika kufanya hamasa kuwarudisha wachezaji kwenye mchezo, wawape kila anachokihitaji. Na Simba wamekuwa wakibadilika siku baada ya siku, nadhani wanajifunza kwa wenzetu, kwa maana ya Waarabu. Tumeshuhudia kwenye mechi ya Al Ahli Tripoli kule ilichezwa ugenini, namna ambavyo mashabiki wao walikuwa wanashabikia. Kwa hiyo leo nadhani hamasa ambayo ilifanyika na Ahmed Ally imeweza kusaidia kwa kiasi Simba kwenda kwenye hatua inayofuata kwa maana ya makundi, na niwapongeze mashabiki wa Simba. Baada ya goli kufungwa ni kama walikata tamaa, unajua, lakini baada ya Kibu Denis kurejesha matumaini dakika zote baada ya pale, sijaona shabiki wa Simba ambaye alikuwa amekaa chini ashangilie. Wale wameshangilia kwa pamoja, wamejaribu kujitofautisha na kuonyesha kwamba wanahitaji hatua ya makundi kuliko kitu kingine zaidi.
Bana, nikushukuru sana Yusuf.
Asante.